Waziri Esha, familia ya Angore, Muranja na
So lakini anyway ni sawa ijambo sababu gani?
Mama Hadija na Israel,
Badala ipande inashuka. Nikichukua ilikuwa 36, sasa iko ngapi?
watoto wenu, ndugu zake Sarafina, Angela, Tom na Tunda,
Overheat pia ina overheat pia, zima data iache ring.
nyanya yenu Mama Dama Angore na wa familia yote ya kwa Angore kwa jumla, watu wa Malindi na Kilifi County,
Reduce hiyo heating yake, reduce, bado iko moto.
viongozi ambao tumeandamana, Waziri Esha, Waziri Dan Kazungu, wa MCAs wote ambao wako hapa na wabunge wale bunge wa sehemu hii, Mheshimiwa Amina Mnyazi,
Ha?
waombelezaji wenzangu, Bwana asifiwe. Salimiane kwa hewa, Bwana asifiwe. Wacheni pia nichukue nafasi hii, nimeambiwa kuna wale hawasikii Kiswahili hedu kama sika Kigiriama aleo hinaye mwembele dhambaze hedu balanyane nafasi kwa niaba ya familia yangu mimi mwenye na atuosia Kilifi, hasa vijana, tuambie poleni sana kwa kumpoteza kijana mwenzenu,
Sasa iko na ina strong
kwa sababu Sarafina mmeona kwa umri wa miaka 27, 27 sio?
poa.
Bado ni mtoto mdogo.
Yenyewe imerelax.
Familia hii ya kwa Angore tumekuwa karibu sana kwa miaka mingi, toka mzee wangu na mimi. Kwa hivyo nataka kwa niaba pia ya mzee Mung'aro niseme poleni sana, na watoto wangu najua sijui wako upande gani, wanasema watakuwa hapa mazishini, wanajuana karibu na Sarafina, lakini nataka kusema hivi, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na nataka kusema Israel na bibi yako na ndugu za Sarafina kwamba ikiandikwa ile iliyoandikwa na Mwenyezi Mungu itatimia kwa wakati wake. Najua wengi wajiuliza sana kwamba Sarafina ni msichana mdogo, kuna watu hapa na miaka mara tatu yake, lakini Mungu alimchagua Sarafina. Vile mlikuwa mnampenda, nimeona leo vijana hapa, hii mazishi ya leo, siona mazishi na vijana wengi kama hii, kwa sababu pia Mungu anapenda watu wazuri. Kaitore kutsagula kole takatsagulia anenye viongozi manangile labda makabona makochurwa ho geti ha era mulungu nyaka kwa rudi tumekuja bahati mbaya, lakini Mungu ana sababu yake. Kwa hivyo mimi naambia familia, hasa ndugu zake, mtoto wake Roni, tuwaweke kwa maombi, kwa sababu haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Siku ilifanyika haya mambo mchana, baada ya masaa machache niliongea na babake Israel na nyanyake Dama,
Toke kwa like now stay.
na wote walikuwa mapenzi yao leo waweze kumleta Sarafina nyumbani, na tukashirikiana nao na viongozi wote hawa, na leo ile ndoto ya yao ikatimia kwamba unajua sisi Wamijikenda, kwa nini mtu alikufa mpaka uone mwili? Alokiamba wafai ukitungana mtu mazea laana unaondoka, unaona nini? So hii itawapatia pia familia kuweza kutafakari ili pigo ambalo liliwapata. Najua kumeulizwa maneno mengi hapa na watu tofauti tofauti, lakini mtanisamehe, sikuja kujibu maswali ya kaunti hapa, nimekuja mazishini. Hebu ndio maana nianze kujibu maswali ya kaunti. Kwa hiyo zile tuniambie pole kwa familia ya Hadija na Israel Angore na Mangore. Nilifanya kazi na yeye, nilikuwa mbunge wa Malindi, alikuwa chama wa CDF na alifanya kazi nzuri. Hapa mmeona wabunge wa zamani wote wa Malindi hapa. Nilikuwa nasema wapige picha wakumbuke, lakini ndio senior wao. Nilianza mimi alafu ndio wale wengine wakafuata hapo katikati. Kwa hivyo mimi nimesimama hapa kwa heshima na unyenyekevu kuambia familia kwa Angore, poleni shomu. Mulungu ampe nguvu kwa msiba huu, Mulungu ampe uvumilivu ili mudimeku Kusherehekea muda ule mchache mzokala naye Sarafina. Najua ni uchungu kama vile alisema Mheshimiwa Amina kwamba wazazi wengi hupenda wazikwe na watoto wao, lakini ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na sisi tunasema kila mara Mungu hana makosa. Kwa hivyo poleni, poleni watu wa hapa wote, sisi sote wa jamii ya Kilifi na hapa Malindi sub county, marafiki zake, muwe pole nyote. Asanteni, Mungu awabariki, aendelee kuwafariji. Asanteni sana.